Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. Mambo vipi mwana michezo, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Machi 20 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari ambazo zimeweza kukorezwa kwa wino mkubwa, lakini pia habari ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ya kimichezo. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo. Na moja kwa moja tuanze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako kurasa za magazeti. Mkononi mwangu ninalo gazeti la Champion, ninalo gazeti la Mwana Spoti, pasipo kusahau gazeti la habari za spoti pamoja na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo na burudani pamoja na Nipashe katika ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kulitazama gazeti la Champion na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Champion. Kuna habari picha ambayo imeweza kuandikwa na kulipamba gazeti hili la Champion, nikimuonesha mchezaji wa Young Africans Kennedy Musonda akiwa anashangilia ushindi wa hapo jana ambako Young Africans iliweza kumbamiza US Monastir goli 2-0 kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Na habari hii inasema Mwarabu kafa, nani anafuata? Hilo ni swala ambalo Young Africans wanauliza. Yanga yatinga robo finali, kibabe yaongoza kundi la kombe la shirikisho barani Afrika. Ni katika mchezo hapo jana ambako Young Africans alikuwa akitafuta tiketi ya kuweza kutinga kunako michuano ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako wameweza kufanikiwa kumfunga goli 2-0. Goli la kwanza likitiwa kambani na Kennedy Musonda na goli la pili likaweza kutiwa kambani na Fiston Kalala Mayele na Young Africans akaweza kujihakikishia kuweza kuingia kunako robo finali ya kombe la shirikisho kwa ushindi wa goli 2-0. Young Africans anaongoza msimamo wa kundi C katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho akiwa na alama 10, akifuatiwa na US Monastir ambaye naye ana alama 10. Hivyo moja kwa moja Young Africans ameweza kukata tiketi ya kuweza kutinga kunako hatua ya robo finali ya michezo hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mara ya kwanza Young Africans ameweza kuandika rekodi ya kuweza kutinga kunako hatua ya robo finali mara baada ya miaka mingi Young Africans kuweza kuishia kunako hatua ya makundi. Sasa hivi ameweza kuvunja mwiko na kuweza kuingia kunako hatua ya robo finali. Hongera mwananchi, hongera Young Africans kwa hiyo hatua kubwa ambayo ameweza kuiandika. Na habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti la Champion. Na tukiachana na habari hiyo kunako gazeti Champion, sasa tuweze kuangazia habari nyingine kunako gazeti hili. Nasema huyu hapa mpinzani wa Simba Brazil ya chimba mkwara asema siri ya hat-trick ya Chama Kafu yafichuka. Katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Champion, sasa tuweze kuangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, gazeti la Mwana Spoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani Jumatatu ya leo tarehe 20 mwaka 2023. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema maneno kidogo pira jingi. Katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwana Spoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na kuna habari picha hapa ikimuonesha Kennedy Musonda mfungaji wa goli la kwanza la Young Africans katika ushindi wa goli 2-0 Hapo jana. Na habari hii inasema Young Africans waandika rekodi, Msonda Mayele wafunika. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Young Africans anaongoza msimamo wa kundi C katika michuano ya kombe la shirikisho ambako amecheza michezo mitano na amevuna alama 10 akifuatiwa na US Monastir ambaye amecheza michezo mitano naye ana alama 10 kunako msimamo wa kundi C. Moja kwa moja Young Africans ameweza kukata tikiti ya kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho akiungana na US Monastir katika kundi C. Na habari nyingine kunako gazeti hii inasema Robertinho aje yoyote akili Horoya sio wepesi, try again asema lengo limetimia. Samia nyie fungeni tu pesa zipo. Katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako mwendelezo wa taarifa hii unaweza ukaupata kiundani zaidi. Arsenal inachapa tu EPL ni katika ushindi wa goli 2-0 hapo jana dhidi ya Crystal Palace ambako anaendelea kupata ushindi ili kuweza kuhakikisha kwamba anafikia yale malengo ambayo ameweza kuyaweka. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuangazia gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani. Katika gazeti hili habari ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kukolezwa kwa wino mkubwa inasema Young Africans yatinga robo fainali kombe la shirikisho, yavunja mwiko wa kumaliza mkiani mwaka 2016 2018, Msonda Mayele wafanya yao. Katika ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chama kinara wa mabao kafu ni katika michezo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ambako mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama anaweza kushikilia nafasi ya kuwa mfungaji ambaye ameweza kufunga magoli mengi kwa michuano ya kafu. Kamata gazeti la Nipashe katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 24 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo ukurasa wa mwisho, ambako habari za michezo ambazo sisi tunazitaka ndiko ambako zimeweza kuandikwa.